Mimi nime experience hiyo, akuangalia usoni. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu anahisi kukuacha, alafu anasikia uchungu kukuacha, kwa sababu ni mtu ambaye anakupenda, mmeonana naye, mmekaa naye muda mrefu, anahisi. Unaweza kuwa unaongea naye akasema, "Ah, Bwana ni mwema tu," lakini kimsingi anaondoka. Naongea na mtu na mbele yake, yani simuona hapa leo nilipo mimi hapa, mimi nawaza nikimaliza kuhubiri nikamshukuru Mungu nyumbani kwangu. Amen. Lakini yeye akiwa anaangalia, akimaliza kufanya shughuli ataenda wapi, anakuwa mbele yaoni, anaona giza. Sema giza.
Giza.
Hii lugha ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana. Unakumbuka Yesu alipokuwa pale anaangalia ule mji wa Yerusalemu, alipofika kwenye mji wa Yerusalemu, alipoutazama hivi pap, Yesu akaanza kufanyaje? Kuulilia, si ndio? Watu wote wanasema leo ndio siku ya kuimba nyimbo ya Hosana ndiye nani? Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, si ndivyo ilivyo? Na punda amebebwa, amembeba Yesu pale. Wanatarajia sasa hapa ndio muda wa furaha. Yesu akasimama akaanza kulia, anatazama mji. Maana yake ni nini? Yesu anachokiona hao wengine wafanyaje? Hawaoni. Kuna muda wa matatizo wa mtu kuondoka, haoni mtu mwingine, anaona mtu peke yake, yeye mwenyewe tu. Jamani, naongea na mtu. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtu anaendelea na maisha, unaweza kumwona anafanya kazi kwa haraka ili kwamba amalize aende kwenye kazi nyingine. Mtu asiyeendelea utamwona anafanya kazi kwa ulegevu, kwa sababu anajua wakati wa umetimia. Na ndio maana wanadamu wanasema hivi, huyu kumbe alijua kuwa atakufa. Amesema maneno haya. Halo? Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mtu anapofanya shughuli ya kila siku anatakiwa akiwa anaifanya awe anaona mbele ya shughuli ile. Akichukua mawazo yake akaweka kwenye ile shughuli, akaanza kuitazama, anajiona kabisa yeye, lakini kwenye stage nyingine. Anaanza kujiona yeye kwenye stage nyingine. Ukiona ujioni wewe kwenye stage nyingine, acha mara moja. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Unakaa darasani unasoma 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 unasoma, alafu ukiwa unasoma, kinachomfanya mtu aongeze kukaa chini darasani ni kile ambacho anakiona mbele. Mimi naongea na watu jamani. Anasema, let me studying a chemistry. I'm just studying a chemistry because I know after almost 4 years now, there is the end of the year, we have a paper, and those paper I'm going to succeed and I'm going in the next stage. Anasoma, anasema nasoma hapa ili kwamba Mungu anisaidie ule mtihani wa form 4 nifaulu. Si unanielewa nachozungumza? Si unanielewa? Si unanielewa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo sio kwenye mtihani. Hiyo kwenye kila kazi aifanyia mtu anapokuwa anafanya lazima afanye, na kinachompa nguvu ya kufanya zaidi isiwe ni hela anayoipata, apate nguvu kwa sababu anasema nikiuza ya leo, nikiuza ya kesho, nikiuza kesho kutwa, najua kabisa kuna duka linakuja kubwa kuliko hili. Anajua sasa kuna safari inakuja ya China kwenda na kurudi kama kawaida, naenda kama ya, anaanza kujiona yeye, anaona sasa yuko kwenye ndege, kwenye kadirisha kale, anaona Fly Emirates kabisa, hata kama hajapanda bado, lakini ukifanya lazima uanze kuona. My God, my Lord. Ukipata muda muulize Yesu. Yesu atakwambia hivi, alipokuwa anawahubiria watu, kuna maneno alikuwa anafundisha, mengine alikuwa anawapa information about tomorrow. Si mnakumbuka? Anasema hivi, naenda mimi kuwaandalia ninyi makao kusudi kule nitakapokuwepo na nyinyi mwepo. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini kabla hajakaa alikuwa anaona anaenda kukaa. Jamani, naongea na mtu.
Amen.
Na akasema mimi kule ninapoenda naijua njia. Hapo akasema mimi ndimi njia ya kweli na
Uzima.
hajui, hajui, hajui. Haoni huyu, haoni huyu. Si anaona, unaanza huyu jamaa anafanya kitu anakiona. Raha ya kufanya jambo fanya afu lione kesho. My Lord, my God. Bwana asifiwe. Lione wapi? Kesho. Kinachompa mtu nguvu ni kesho, sio leo. Leo hata kama sijavaa ndara sawa, lakini nachokiona naona sio ndara, naona mabuti. Sasa navaa mabuti. Jamani, naongea na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana ya pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ukiwa unafanya kitu unakiona, kuna mahali unajizuia, unasema ni kweli Mungu ana sheria ngumu kweli za kuishi maisha ya kumpendeza, za kukaa hivi, lakini kwa kuwa ni baba wa maisha yangu na kuna mahali ameniandalia, acha nisione upuuzi, acha nimwone Mungu. Unaendelea kumwona nani? Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima Mungu akupeleke mahali. Na mimi natamani kuona watu wanayashika haya yanayowaambia, kwa sababu haya yanayowaambia kama yakikuacha wewe salama, Haijakupeleka mahali pasipokuwa pa kawaida. Njoo niambie Baba, mimi nakudai wewe nilipe. Lakini kaa kwenye uaminifu, tulia kwenye uaminifu, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye zamu yako. Okay, hata kwenye Biblia jamani, maono, mipango, maono, matarajio kwenye Biblia yapo. Sio kama mimi naongea na mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.